Kwanza niseme ni kweli kipindi hichi ni kipindi cha usajili na timu zinajipanga kwa ajili ya season inayokuja ya mashindano ya ligi na mashindano ya kimataifa. Kwa kweli hasa ukitizama timu zetu Giant, Simba, Yanga, Big Stars na Azam wako kwenye preparation kubwa tu ya kusajili. Unaona Azam kule kocha Ibenge anashusha vifaa, Simba wanashusha vifaa, Yanga nao wameshusha vifaa. Azam nani au Big Stars wanasajili. Kwa kweli inaleta faraja kwa sababu nacho hichi kipindi cha kuenjoy. Watu wanapoona usajili, wachezaji wakubwa wanatajwa, lakini wengine sio machaguo ya timu, lakini wengine wanatangazwa wachezaji wengine tulikuwa tuwajui kabisa profile zao, historia zao tumeona. Labda niende kwa upande wa Yanga. Yanga tumefanyiwa surprise na rais wetu Engineer Hersi, amekuja na wachezaji kwanza wa kizawa, wale vijana aliwasajili sita. Mimi niseme amefanya jambo jema kwa sababu taifa letu ni la mpira sasa hivi. Ligi yetu ni ya tano ya sita Afrika kwenye ushindani wa Kiafrika. Kwa hiyo kuwachukua wazawa vijana ambao kesho watakuja kuwa wachezaji wa timu ya taifa, mimi nafikiri ni jambo zuri wamelifanya Yanga Afrika. Na nahisi hata na Simba nao wamechukua baadhi ya vijana sehemu mbalimbali, inawezekana Azam sijui, Big Stars sijui, lakini hicho kilichofanya Yanga kinaleta tija kwa ajili ya wachezaji wa baadaye timu ya taifa. Na ikumbukwe sisi tuna host AFCON mwakani. Kwa hiyo hao wachezaji wakipata uzoefu, Gamondi anaweza kaona kwenye timu ya taifa wakaweza kutusaidia. Swala la pili, wachezaji wa kigeni. Sasa hivi Yanga kusema ukweli, msimu uliokwisha ulikuwa msimu kidogo na changamoto. Yanga performance yake ya miaka minne tofauti na performance ya mwaka huu. Japokuwa hatukupotea sana, lakini ilikuwa tunakwenda kimashaka mashaka mpaka tumechukua ukombe moja, tumepoteza CRDB. Kwa maana hiyo lazima uongozi wa management ambaye inamaliza muda wake chini ya Engineer Hersi wafanye kitu cha maana, na ndio maana umeona wamekuja na wachezaji wale watatu. Kwa kifupi tuseme, mimi binafsi sikuwahi kuwaona, hata kama nilikuwa nawasikia sikuwachukulia umakini, sikuweka sana kwenye utimamu wangu wa akili, lakini nilivyoona tu katangazwa yule kutoka Senegal ambaye alikuwa Ufaransa na mwingine si kutoka Ufaransa, yule kijana kwa CV zao zilivyotangazwa pale ni wachezaji wazuri, japo Watanzania wengi hatujawaona wale wote watatu na yule kutoka Zambia hatujawaona. Ni wachezaji wazuri kimuonekano, kwa rekodi zao ni wachezaji wazuri. Sisi hapo tumekubali klabu yetu imesajili vizuri, lazima tuwashukuru. Tutakuja kuona kwenye pitch wanavyo participate kwenye uchezaji. Sasa hivi nitakuwa muongo nikianza kusema 100% kwa sababu usajili ni kama karata, unaweza ukalamba galasa au ukalamba dume. Hivyo hivyo na Simba. Afadhali Simba kidogo tumewaona kina nani hao wanamuita Osman sijui yule kijana huyu Doumbia, mwingine nani sijui nini. Kuna watu wa CV zao tumezisikia, wachambuzi wamewazungumzia kwa mapana sana, ni wachezaji wazuri, lakini angalau wale tumewaona participation yao kwenye mashindano. Juzi walivyocheza na wale wa Somalia, tumeona Doumbia alivyocheza, watu wengine wamembeza. Mimi sitaki kumbeza kwa sababu mechi moja huwezi kumjadili mtu ukasema yuko mbovu au yuko vipi. Mimi naiacha kama silence. Tutaangalia kwa hasa hasa tutaona kwenye Simba Day na wale tutaona kwenye Yanga Day. Hicho ndio kipimo cha kwanza kabisa. Na Azam nao tutawaona kwenye mashindano yao watakaokutana nao kwenye pre-season. Simba wameanza pre-season kule, wako Rwanda. Ile ndio pre-season. Tumeona participation yao kwenye mashindano yao, wametoka drone, lakini sio maana yake wamefeli. Huwezi ukajua, kocha naye atafuta kikosi kwa wachezaji wapya. Lazima testi huku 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 na vile ili apate. Lakini naamini hata kwenye mechi yao watakuja kucheza inayofuata, Simba hawataweka nani wachezaji kwa ajili ya kutesti. Wataweka wachezaji kwa ajili ya kutafuta ushindi, kuliondolea taifa. Hii drone tu peke yake imeleta matatizo. Kila mtu anawacheka. Anasema oka Msomali kawatoa kamasi. Sasa hii nafikiri mechi inayofuata watakuwa wamejipanga. Yanga sisi tunasubiri kwa hamu kubwa, hasa kwenye Yanga Day. Tuone wale wachezaji. Na uzuri engineer ameahidi kuna wachezaji wawili ambao bado hawajasajiliwa.
Wakitangazwa maki tutakuwa tumefunga usajili. Maki tumejenga timu baada ya kuondoka wachezaji wengi wameondoka, sasa tumeijenga. Na ninachoshukuru ndani ya Yanga kwamba Mzize amerudi. Yuko fiti kabisa namuona. Dickson Job namuona yuko fiti, anafanya mazoezi. Ile na hakika kabisa wale wana uwezo kabisa wa kucheza. Sio wa kusubiri mpaka mwezi wa 6 wangapi, mwezi wa 9 sio wa 10, hapana. Wale wako fiti na hakika wako 100% kucheza itakapotokea. Kwa hiyo mimi naamini sajili hizi ni nzuri, ni kipindi cha kuenjoy au sio? Timu zinasajili. Kwa hiyo mimi niseme hivyo tu kwa kifupi kwenye usajili.
Unadhani nini kama kweli hizi tetesi zilizopo kwamba inawezekana Aziz Ki akawa miongoni mwa wachezaji watakaocheza ndani ya Young Africans msimu ujao, lakini ukaunganisha nao waliokuja ukimwangalia kama Cheick Toure ambaye ni striker, ukaangalia Hussein Zakwani, ukamwangalia Albert Kangwanda, hao wote ni wachezaji takwimu zao zinaonyesha kwamba wako vizuri sana. Wakiunganika na hawa Aziz Ki, wakikutana Allan Okello, wakakutana kina hawa huyu Mzanzibari Mudathir Yahya, unadhani itakuwa ni timu ya namna gani wakikubali na wakiangalia kocha ni kocha ambaye anapenda kushambulia, mawinga wamekuwa wengi sana na wanaosajiliwa, pengine tutarajie kuona Yanga namna gani?
Kwanza mimi niseme haya yote yanatokea faraja sana kwa wanayanga. Hii ni jeuri ya GSM. GSM kwa performance ile kwa season iliyokwisha hata na ilimtia mashaka. Lakini kwa sababu GSM anachotaka ile kauli yake ya kusema Yanga bingwa ameshaitamka kwa wenye awamu hii tunaokwenda. Kwa maana hiyo ndio unakuta hizi sajili. Na kama kweli mimi niseme, mimi sina shaka na Aziz Ki kurejea Yanga. Kwa sababu Aziz Ki yeye tayari ni Yanga, yani ana damu ya Yanga. Mkwe wetu yule wengine wanamuita shemeji, sisi tunamuita mkwe. Yule ana damu ya Yanga. Aziz Ki yani kuingia Yanga, yani kurudi Yanga, mimi sioni kwamba ni issue. Kwa Aziz Ki mimi naona ni kitu jambo la kawaida tu. Lakini kama kweli skadi hata huyu hawa watatu waliotangazwa, aingie Aziz Ki, aingie na hiyo namba 6 na wale waliokuwepo, hii itakuwa ni Yanga ya mauaji. Wakikliki wale wote hakuna kumkamata Yanga. Sasa GSM anachotaka ni kuanza, kwa sababu mwanzoni kulikuwa na kelele kwamba GSM ananunua mechi, GSM ananunua mechi. Sasa hivi anaonyesha kwenye usajili. Kwenye usajili ndio utajipima kweli wewe umesajili au wewe umeokota. Maana kuna kuokota na kusajili. Sasa kama GSM ametuonyesha na engineer mwenyewe kama rais, unajua kitendo cha engineer kwenda kuwatangaza wale, maana yake ni dhamira ya mwekezaji mwenyewe, nenda kawatangaze hao. Unajua hata kama rais anapo wakati mwingine anachagua baraza la mawaziri, katibu mkuu anakuja analitangaza. Lakini kama rais mwenyewe anasimama anawataja, ile ni special. Rais anasimama anakutaja, wewe nimekuchagua waziri wa mambo fulani, nimekujalia wizara fulani, nimekuchagua kwenye wizara fulani. Ni zito. Sasa rais Engineer Hersi, maana yake yale ni maelekezo ya mwekezaji. Afanyie tukio moja muhimu. Unaona lile Tanzania nzima iliangalia Yanga TV siku ile. Wote waliacha shughuli zao. Wote walikuwa kwenye nani? Hata kwenye vibanda umiza. Walikuwa wanaangalia Yanga wanatangaza nini. Na radio mbalimbali zilikuwa zinachombeza kwamba Engineer Hersi ana jambo lake. Angalia invert ilivyobeba maudhui ya watu. Walikuwa afu na watu waliotangazwa wale watu kweli kweli. Kwenye muonekano ni watu kweli kweli. Na kama mguuni wale kweli ni watu, Yanga itakuwa ni timu ambayo imefanya usajili mkubwa sana. Na hii yote unajua hata wapinzani wetu wote walikuwa macho kwenye TV kuangalia Yanga wanasajili watu gani. Na uzuri Yanga wamewatambulisha watu ambaye hakuna hata mtu mmoja aliwajua. Hakuna. Hiyo ndio siri kubwa iliyofanyika. Maana hiyo wamezamiria, wamechimba ndani. Na pesa kama imetumika, pesa imetumika kweli kweli mpaka kuwapata. Yule mtu alikuwa anachezea Ufaransa huko, kacheza sijui Uarabuni kwenye mechi timu gani, yule alikuwa MVP wa Zambia, yule mwingine sio. Yaani ni wachezaji ambao ni wakubwa, profile zao kubwa, au sio? Kama watakliki na jinsi ya CV zao zinavyoonyesha, Yanga itakuwa imetengeneza klabu moja kubwa sana. Ule utawala ni nchi anachokitaka. Utawala wa miaka 5 continuous, kuchukuliwa vikombe vyote, unarudi tena.